Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa kuanza, mi naitwa Isidori Kirenga, ni meneja wa mamlaka ya hali ya hewa kanda ya kati ya Dodoma na Singida. Lakini lililopo mbele yetu, labda tuongelee uhalisia kilichopo au kinachoendelea. Kama utakumbuka, mwezi Septemba 2021 mamlaka ya hali ya hewa ilitoa utabiri wa hali ya hewa kwa yale maeneo ambayo yanapata misimu miwili ya mvua katika maana ya vuli na masika. Lakini baadaye tena tulitoa utabiri uliojumuisha maeneo yote ya mvua zile ambazo zinaanza mara nyingi miezi ya 11 na kwenda mpaka Aprili. Sasa katika hayo tulisema kwamba mifumo inayosababisha mvua katika nchi yetu haijakaa vizuri. Kwa katika utabiri wetu tukasema wazi kwamba maeneo yetu ya Dodoma na Singida tutapata mvua zinazoanzia chini ya wastani kwenda wastani, ambazo kwa maneno mengine upungufu wa mvua. Na pengine mtu anaweza akataka ajue kilichosababisha hii ni nini. Maana kuna mambo mawili hapa ambayo wananchi wengi wamekuwa wanauliza. Kuna swala la mvua, lakini kuna swala la joto. Kwa kuanzia na mvua ni kwamba kilichotokea hasa ni kwamba kwanza mvua katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania inategemea vitu vingi, lakini mojawapo ni hali ya joto katika bahari ya Pacific, lakini hali ya unyevunyevu na mwelekeo wa upepo katika bahari ya Hindi. Sasa kilichotokea au kilichopo ni kwamba maeneo ya katikati na mashariki mwa bahari ya Pacific kulikuwa na joto lile la bahari tunaita sea surface temperature chini ya wastani. Na hii maana yake ni kwamba kukiwa na joto la bahari ambalo ni kidogo, manake unyevunyevu unaotoka baharini au unaozalishwa baharini unakuwa kidogo. Ukishakuwa kidogo huwa unaathiri mvua katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, kuna mfumo wa upepo kati ya bahari ya Hindi na nchi kavu, tunaita Indian Ocean Dipole. Sasa kwa mwaka huu 2021 na 22 kumekuwa na upepo ukivuma kutoka bara kwenda baharini, wakati kwa kawaida mara nyingi tunapata upepo kutoka baharini kuja nchi kavu ambao unakuwa na unyevunyevu na ndio ambao unakuja kusababisha mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Sasa kwa msimu huu ambao tupo, mwenendo wa upepo umekuwa hivyo. Kwa hiyo hivi vitu viwili vimesababisha tupate mvua ambazo ni kidogo au tusipate mvua katika maeneo yaliyo mengi. Na hili ni tatizo kubwa kwa katika maeneo mengi mvua zimekuwa ni kidogo au sehemu nyingine mvua hakuna. Kwa mfano kwa sisi Dodoma mpaka sasa hivi msimu wa mvua tumepata milimita 10.8 peke yake, tofauti na miaka mingine ambayo haiwezi kusaidia wala haiwezi kufaa kwenye shughuli za kilimo. Ilinyesha tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwaka huu. Pengine ni taarifa ambayo sio nzuri, lakini ni vizuri mwananchi akajua kinachoendelea. Kwa mifumo ya hali ya hewa, mifumo sababishi inayotuletea mvua ilivyokaa, uwezekano wa kupata mvua katika miezi ya Januari na Februari ni kidogo sana. Yaani kwa maneno mengine tuseme mvua hakuna. Kwa mbali au kwa sehemu kubwa tunaona kuna uwezekano wa kupata mvua mwezi Machi, mwezi wa 3 2022 kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kwa swala la kilimo kwa msimu huu, yaani kwa kipindi hiki, tujue kabisa swala la mvua hakuna, imekaa hivyo. Sasa kabla hatujasahau tuangalie na swala la joto. Joto ambalo tunalihisi sasa hivi kwenye ukanda wetu wa Dodoma kimsingi ni joto la kawaida kabisa. Yaani joto halijapanda kiivo, lakini joto linasikika, tunahisi kwamba ni kali kwa sababu hakuna mvua ambayo huwa inasaidia cooling au inasaidia kupooza ardhi. Kwa hiyo joto linaonekana kama vile liko juu sana, tofauti na hiyo. Na Pengine taarifa ambayo sio nzuri tena, tunatarajia mwezi wa Februari joto litakuwa kubwa zaidi. Joto litakuwa kubwa zaidi kwa sababu kama nilivyosema hatutarajii kupata mvua, lakini tutakuwa kwenye kipindi kile ambacho tunapata jua la utosi. Tukipata jua la utosi, joto linakwenda juu katika maeneo ambayo yanapata jua la utosi. Kwa hiyo watu wajiandae. Katika hili kama nilivyosema kwenye swala la mvua siwezi kusema, lakini watu wajitahidi, wakiweza wasifanye kazi kwenye jua, lakini wajitahidi kunywa maji.
Asante kwa kutazama OSTV.